Karibu sana ndugu msikilizaji wa Voice of Hope Channel. Leo nimekuandalia kisa kizuri sana ambacho kinaweza kukufundisha katika maisha yako siku zote. Na kisa hiki kinamhusu babu mmoja pamoja na mjukuu wake. Siku moja mjukuu wake aliweza kumfuata babu na kumwambia, babu, natamani sana uniambie kitu ambacho kitanifundisha katika maisha yangu, na kila nitakapokuwa na kitafakari basi nitakuwa nakichukulia kama kitu cha muhimu na cha thamani sana. Babu alikaa kimya kwa muda, lakini baadaye akamwambia kwamba kabla sijakufundisha ama sijakufunza, natamani sana nikuombe ufanye kitu kimoja. Huyu mjukuu aliuliza, kitu gani babu? Babu akamwambia hivi, ondoka hapa, nenda kawatangazie ndugu jamaa na marafiki pamoja na majirani, uambie ya kwamba hapo nyumbani nina kanga wangu ameshataga mayai 6 ya dhahabu. Kwa maana hiyo kesho nitakuwa milionea, kwa sababu kila yai nikiliuza moja, nimeambiwa nitakuwa naliuza kwa mamilioni ya pesa. Kawatangazia. Huyo kijana aliondoka pasipo kufahamu lengo la babu yake ni lipi. Alifika kweli kijijini akiwa na furaha, akawatangazia watu wote katika eneo lile, ndugu jamaa pamoja na marafiki. Na baada hapo alirudi nyumbani. Babu yake alimwambia wakae wakisubiri. Walikaa kutwa mpaka usiku pia wakiwa wanasubiria kuona ndugu na jamaa wanaokuja kuangalia ama kuungana nao kwa ajili ya kusherekea kwa hilo tukio. Lakini mpaka asubuhi hapakuonekana na mtu yoyote yule. Lakini asubuhi yake babu akamwambia hivi, na kuomba tena urudi mtaani, kawaambia watu hivi, jana usiku walikuja majambazi wakabomoa nyumba yangu, wakaiba pia na yale mayai, lakini cha ajabu hata kanga wangu walimuua. Kwa maana hiyo nimeshakosa kila kitu katika maisha yangu. Baada ya hapo kijana alirudi nyumbani. Wakiwa wamekaa, alishangaa kijana kuona kundi la watu wengi sana wakija pale nyumbani. Alimuuliza babu yake, sasa babu, kwa nini hawa watu hawakuja pale nilipotangazia zile taarifa na wamekuja siku ya leo? Babu akasema hivi, mwanangu, katika haya maisha tunayoyaishi, sio kila binadamu atafurahia wewe kufanikiwa. Kwa hiyo hilo ndio somo langu kubwa sana nililotamani ujifunze. Waoga wakubwa sana wanaoishi na sisi, yani waongo wakubwa sana wanaoishi na sisi ni wale wanaozungumza wakiwa karibu nasi kuwa wanapata furaha sana pale sisi tunapofanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi, hata watu wetu wa karibu, ndugu jamaa na marafiki, hawatamani sana kuona tunafanikiwa ama kupiga hatua. Pale mtu anapoona unaenda kufanikiwa kuliko yeye, anageuka na anakuwa kitisho kwako. Kwa watu wengi hawapendi kuona unafanya vyema ama vizuri kuliko wao, na wanakuwa na wivu, wanatamani uanguke, yaani wanataka ukose kitu chochote katika maisha yao. Hivyo ni muhimu kukumbuka kuwa huwezi kuwaongoza watu wote namna unavyotaka au wanavyosikia. Badala yake, angalia kuwa bora kwako binafsi. Acha kujaribu kuwabadilisha. Acha kuogopa kwa kile unachokifanya. Tengeneza malengo yako, sikiliza na ufuate ndoto zako. Lakini listen your heart and don't let anyone stop you from achieving your dream. Mwisho, mzee mmoja aliwahi kusema kwamba katika haya maisha mwanangu, hakikisha unapo struggle kutafuta maisha, hakikisha kabla hujaanza kupanda ngazi, hakikisha ngazi yako umeiweka mahala ama imeegemea ukuta ulio imara. Na somo hili ama kisa hiki kimeletwa na mimi Isaya Samuel Salum. Karibu sana The Voice of Hope Channel, ni channel pendwa. Naomba usisahau kusubscribe pamoja na kulike kwa ajili ya kupata miendelezo yetu.